Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina langu ninaitwa Gladness Joseph. Nimetokea Arusha. Nimekuja Dodoma toka Jumatatu. Nilifika kwa mdogo wangu Evanlight kwa ajili ya kuwasalimia. Amina.
Amen.
Lakini siku hiyo ya Jumatatu nilipofika stendi pale wakaniambia, nikampigia simu akaniambia mimi nimeenda kanisani lakini shemeji yako anakufuata aje akuchukue. Nikamwambia sawa. Lakini baadaye nikamuuliza shemeji yangu alipofika, kwani siwezi kwenda huko kanisani? Akaniambia tunaweza, ila ngoja tuangalie tutakapofika mapema nyumbani tunaweza tukaenda kanisani. Lakini tulipofika nyumbani muda ukawa umeenda, nikamwambia shemeji ngoja tutaenda kesho ambayo ni Jumanne. Jumanne nikafika hapa kwa ajili ya kuabudu pamoja na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu tuliookoka hakuna mgeni ndani ya nyumba ya Mungu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika nikakumbuka nilipokuwa kwenye basi. Nilikuwa nakuja Dodoma kwa ajili ya kusalimia. Ila kuna kitu nikamwambia Mungu nikiwa kwenye basi. Mungu mimi naomba nikifika Dodoma, naomba kuna kitu ufanye. Kwa sababu kuna kitu nilikuwa nahitaji, nilikuwa naomba muda mrefu. Lakini pia nikakata tamaa. Lakini nikapata moyo, malaika akanifariji kwenye basi kwamba kwa nini usitamke neno. Nikamwambia Mungu nikifika Dodoma naomba ufanye kitu. Na siku ya Jumanne nilipokuja mahali hapa kwa mara ya kwanza, nikamwambia Mungu naomba hii ibada isiwe ya bure.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na watoto wangu wamepotea miaka, yani mchungaji alisema miaka miwili lakini ni zaidi.
Zaidi ya miaka miwili.
Ni zaidi ya miaka miwili. Ni watoto waliosoma. Sio watoto wa kawaida. Watoto wamesoma vyuo vikuu. Mwingine wa mwisho kabisa kupotea aliishia form 6. Na matokeo yake akatoka vizuri sana. Lakini aliishia kutoroka nyumbani. Aliishia kutoroka, kwa hiyo hakwenda chuo. Tukaanza kuhangaika kumtafuta, hakupatikana. Dada yake naye mwanzoni tulikuwa tunawasiliana, lakini ilifika mahali akisikia simu yangu anakata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatumia hata na namba zingine lakini anakata. Mdogo wangu huyo hapa Evanlight amemlea sana yule mtoto. Alikuwa mdogo mpaka amekuwa mtu mzima sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilifika mahali akaondoka kwa mamake mdogo, hakuaga, yani aliondoka hivyo na hataki hata kuwaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nikamwambia Mungu, nilihangaika sana. Nikamwambia Mungu nilivyokuja juzi sitaki kulia tena manake nimelia sana kwa ajili yao.
Kabisa, jitahidi. Bwana alishatenda, wewe jitie nguvu.
Nikamwambia Mungu sitaki kulia tena. Siku moja nikamwambia Mungu anyway, basi siwatafuti tena kwa sababu hawatanitafuta, labda wakinitafuta sawa, wasiponitafuta basi nimekata tamaa, nimeacha. Siku moja nakumbuka nikiwa kanisani Arusha, kuna kitu aliniambia Evanlight, akaniambia dada, wale watoto ni wa kuwatafuta kwa sadaka. Nikamwambia okay sawa. Siku moja nilichukua sadaka nikaweka kanisani kule, nikasahau na kusahau, lakini nilipokuja mahali hapa kuna vitu nilikumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya Jumanne wakati mtumishi anahubiri mahali hapa, yani nilikuwa natamani nipige kelele kwa sababu nilikuwa nasikia kuna kitu anasema, kuna kitu kinasema ndani yangu. Nikamwambia Mungu, oh, labda inawezekana ndio maana niko mahali hapa.
Ndio.
Mbona isingekuwa siku nyingine?
Yeah.
Mbona isingekuwa miaka mingine? Kwa nini leo niko mahali hapa? Nikajua Mungu kuna kitu anataka kufanya ndani yangu.
Ndio.
Kuna kitu anataka kufanya kwa ajili ya familia yangu. Mtu wa Mungu, Jumanne ibada ilivyoisha mahali hapa, tukaondoka tu tukarudi nyumbani. Jumatano nikaamka asubuhi kwa mara ya kwanza nikafikia kwenye kochi nikakaa, nikafikia kwenye simu yangu. Nikasema hebu nimpigie mmoja kama anaweza akapokea leo simu. Nikapiga simu ya mkubwa sasa, mtoto wangu wa kwanza mkubwa. Nikampigia ikaita, haikupokelewa. Nikapiga mara ya pili ikaita, haikupokelewa. Basi nikaweka tu kwa sababu Yeah.
Kasema ni kama kawaida.
Nilikuwa nimeshakata tamaa, sikushangaa kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa nimeshavipitia. Nikaweka. Nilipokuwa nataka kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuchukua chai, nikaona namba inaita simu ngeni.
Nikaichukua, nikaipokea. Nikasikia ni sauti yake, akanisalimia, tukasalimiana, nikamwambia vipi?
Miaka 2 apokei nini? Apokei simu.
Nikamwambia upo? Akaniambia ndio mama nipo. Nikamwambia vipi, mko salama? Akaniambia ndio tuko salama. Nikamwambia sasa mwanangu, mimi nimekuja huku kwa ajili ya shughuli tu maalum, sina muda wa kukaa. Ninaomba kuonana na wewe. Akaniambia mama ye, unasema? Nikamwambia naomba kuonana na wewe. Akaniambia leo? Nikamwambia ndio leo. Kama utakuwa na nafasi naomba tuonane. Akaniambia mama sawa. Nikamwambia kwa hiyo mimi nakata simu nitakutafuta uniambie nikukute wapi. Akaniambia sawa. Nikakata simu. Nimekata simu mapema ili nimshirikishe mdogo wangu Evenlight. Nikamwambia Even, simu leo wameipokea. Akaniambia dada, usipoteze muda.
Twende.
Usipoteze kabisa muda.
Tukimbie haraka.
Akaniambia sasa tena, akanirudia na simu akaniambia mama, unakuja na nani? Nikamwambia nakuja peke yangu usijali. Akaniambia usije na mtu yoyote ili ujue jinsi ambavyo adui ni mbaya. Yaani huyu mama yake mdogo amemsaidia, amempigania sana, na ndio maana nimekuja. Sikuja kwa kingine, sikuja kwa ajili yao, wala sikuja kwa ajili ninajua kuna kongamano. Nilikuja kwa mdogo wangu.
Kutembea tu. Kumbe muujiza wako umekamilika.
Na kuwapa asante kwa yale waliotenda.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, hata kama hao watoto hamna, siwaoni. Sioni chochote Mungu, pamoja na kusoma kote. Lakini ninakumbuka jinsi ambavyo mdogo wangu amewapigania. Jinsi ambavyo Evan alikuwa anahangaika nao.
Tuambie nini ambacho sasa Mungu amefanya tumalize.
Mungu amefanya.
Ndio.
Jumanne nikahangaika, nikafika kwa simu walikoniambia. Tukaonana nao. Nikaonana nao pale. Nikamwambia Mungu, nikifika naomba nizuie kulia kwa sababu nilikuwa nasikia roho ya huzuni.
Ndio.
Nikamwambia Mungu naomba nisilie tena.
Ukaenda moja kwa moja.
Yeah, nikaenda kabisa, tukafika, tukasalimiana. Nikaanza kuwashirikisha sasa, nikamwambia Mungu huku rohoni watakubali kweli kwenda kanisani hawa?
Kwenda kanisani. Waliokataa miaka miwili.
Yeah. Nikawaingizia sasa, nikamwambia jamani, Mimi naenda kanisani, kuna mahali nimefikia kanisani jana, nimekuta kuna huduma nzuri na leo mchungaji anahitaji kuombea watu.
twende kanisani. Ndio.
Hata mimi ataniombea.
Yeah.
Vipi nyie mtakubali? Wakasema mama kanisani. Nikamwambia ndio. Yule wa pili akaniambia mama, mimi kwanza nasali Sabato. Kwa sababu yeye shule yake kuanzia form 1 mpaka form 6 amesoma shule za Kisabato. Nikamwambia no, hamna kitu kitaharibika.
We twende tu.
We twende, jiandaeni twende. Wakasema tupike, nikamwambia hapana, twende hata biskuti tutakula huko barabarani, lakini tufike kanisani. Tukakazana hivyo, nikaja nao mpaka hapa Kanisani.
Mpaka kanisani. Jamani, tupigie Mungu makofi kwa kweli. Watu ambao wamepotezana nao miaka 2 wanakubali mpaka wanakuja naye kanisani. Si muujiza huo? Tuongeze makofi yako kwa Bwana. Hivi au mabinti wako hapa leo wamekuja kwanza?
Nilikuwa na yule mkubwa mchana mchungaji.
Ameenda kazini.
Naomba ndo ninakoelekea.
Ah, yupo hapa. Njoo. Njoo binti yangu.
Amefika ndio.
Ah, njoo binti yangu, njoo hapa. Ongeza makofi kwa ajili yao jamani. Ah, hayo makofi ni ya umbea. Piga makofi kwa Yesu wewe.
Huyu hapa ndo Linda.
Huyu Linda huyu. Leo nimemwita ni mwanangu huyu kuanzia leo. Sema amina.
Amen.
Huyu ni binti yangu huyu.
Amen.
Na tumeshampanda kwenye madhabahu ya Eden.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo siku tukahudumiwa mahali hapa. Na ibada ilivyokuwa inaendelea kwenye kutamka, mtumishi wa Mungu alisema kuna mama yuko mahali hapa ana uchungu sana na watoto wake.
Yes.
Nikamwambia Mungu, nilikuwa nimekaa pale pale, nikamwambia Mungu nashukuru kwa kuwa umeniona. Baadaye mtumishi akawa amempointi mdogo wangu Evenlight. Akamwambia Evenlight, ninakuona wewe ni kiongozi mkubwa sana wa familia. Hebu njoo huku mbele pamoja na wale ambao uko pamoja nao na ndugu zako. Nikamwambia Mungu na mimi nimo, nikaja na watoto wangu.
Na wewe ujiambatanishege.
Nikaja nao huku mbele sasa pamoja na Evenlight.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu ndo akaona akasema hao watoto nimeona walikuwa wametengwa na mama yao. Ni kweli, ndio siku ya kwanza nilikuwa nimewaleta kanisani.
Ndio.
Na ndio siku ya kwanza kuwaona.
Ndio.
Tukaja kuonania hapa Dodoma.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu maana ametenda mambo makubwa.
Una amani?
Tangia Jumanne, jana na leo wako kanisani.
Ehe. Ndio. Ndio. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Moyo wako una amani lakini umefurahi kuwapata watoto wako.
Nina amani kabisa mchungaji. Nimefurahi, nimefurahi sana.
Hebu tumsikize Linda. Linda kwa.
Naomba mchungaji nimalize.
Ehe.
Siku ya leo jana nilihitaji kuja kumuona mtumishi wa Mungu pamoja nao, lakini sasa wakawa wanakosa ruhusa wanakofanya kazi.
Eh.
Nikamwambia Mungu hata nipe hata mmoja ili niende naye kwa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuonana na mtumishi wa Mungu.
Ndio. Yeah.
Leo ndo nikampata Linda, nikamwambia twende hivyo hivyo, mdogo wako atafunguliwa tu, na siku bado zipo, tutaenda tu tutafunguliwa na mtafunguliwa tu palipobaki.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipokuja mahali hapa leo, mtumishi ametuhudumia mchana.
Mm. Mm.
Wakati tunaendelea na huduma kule kwa mtumishi, baba yao mdogo, watoto wanatoka kwenye familia ambayo ni yenye uwezo, lakini kuna roho za kifamilia zinaua vipaji vya watoto.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hawajawahi kuwatafuta. Hawajawahi kuwatafuta kabisa.
Hawajawahi kuwatafuta hata siku moja.
Yeah. Yes.
Ehe. Tuambie nini kimetokea.
Lakini siku ya leo wakati tuko hapo kwa mtumishi, Evan alinipigia simu na hisi alikuta simu yangu iko kwenye pochi na haina sauti.
Ehe. Ndio. Mm.
Akapiga kwa katibu.
Mm.
Katibu akaja akaniita pale ofisini akaniambia, samani kuna simu yako.
Mm.
Nikampokelea mdogo wangu nikamwambia kuna nini? Akaniambia naomba baba yake na mdogo na Linda amepiga simu.
Ambaye hajawahi kumpigia simu anamtafuta leo.
Ndio. Yes.
Anasemaje?
Akasema naomba, baba mdogo anasema hivi, ninaomba Linda popote alipo atume CV zake sasa hivi.
Ehe. Ehe. Ongeza makofi yako jamani.
Hallelujah.
Atume CV zake kwenye simu sasa hivi.
Aha.
Kuna kazi imepatikana. Baba yake ni mtu mkubwa sana NMB Arusha.
Ndio. Oh.
Kuna nafasi imepatikana.
Mhm.
Baba mdogo anataka CV. Nikamwambia Evan kwenye simu, miaka yote wanajua watoto wapo, lakini naomba nafasi ya kukaa na mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu siku ya jana ndio Mungu amefungua malango ya watoto.
Mm.
Wanajua kwamba watoto wamesoma.
Malango yao yamefunguliwa. Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Yeah. Nikamwambia naomba mwambie asubiri tumalizane kwanza na mchungaji, kwa sababu ingekuwa hatujaja hapa watoto wasingetafutwa.
Ndio. Wasingefuatiwa kabisa.
Yes.
Mm.
Nikamshirikisha mtumishi wa Mungu hilo jambo, akatuombea na akamwombea na Linda.
Mm. Mm. Mm.
Mchana Linda akaniaga akaniambia, mama ngoja nikashughulikie. Nikamwambia naomba ukashughulikie, hata kama ni saa 1 wewe rudi ibadani, ukimaliza ratiba zote tuma kila kitu alafu urudi ibadani.
Mm. Mm. Ndio.
Yuko mahali hapa.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Namshukuru Mungu ametenda mambo makubwa.
Ndio.
Nimekuja kwa mara ya kwanza mahali hapa.
Ndio.
Ninashukuru kwa neema ambayo Bwana alikuwa ameniandalia hii.
Yeah.
Maybe it was for me jamani, namshukuru Mungu.
Amen. Bwana ameshakutendea.
I was very happy jamani, namshukuru Mungu.
Bwana ameshakutendea.
Yes.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu maana ametenda.
Amen. Amen.